Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad almabghuthu rahmatan lilalamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tumerudi tena ndugu zangu katika viwanja hivi katika hali ya kujuzana mambo yaliyokuwa mazuri na mema ambayo yatatunufaisha fi dunia wal akhira. Lakini ndugu zangu wapendwa watazamaji, kabla hatujaingia huko, basi nitoe shukurani za dhati kwa wale ambao wanafuatilia darasa zetu. Wallahi Allah atakulipeni fi dunia wal akhira. Lakini pia kwa wale ambao bado hawajasubscribe, insha Allah tuweze kusubscribe ili tuendelee kupata mazuri zaidi mengi na kwa wakati muwafaka biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ikiwa niko katika mwendelezo wa darsa hizi hapa, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ninawalenga wale ambao ndugu zangu wanaonunua majumba mapya au wananunua viwanja ama ardhi, vipande vya ardhi, ama wananunua maeneo au kitu chochote kile ambacho unanunua ni kipya, umeshanunua tayari. Ndugu yangu katika iman, mara nyingi katika vitu hivi kunakuwa na hasadi kubwa sana, kunakuwa na hasadi, kunakuwa na vijicho. Leo hii tu umenunua nyumba, umenunua gari, umenunua ardhi, umenunua hiki, umenunua kile. Ndugu zangu katika imani, si wote wanaofurahia. Kuna wengine watakufurahia, watafurahi kwa jambo hilo na watakupongeza na watakuombea dua, lakini kuna wengine wallahi hawatofurahishwa, watakerekwa, watachukia kwa jambo hilo, na hatimaye watakufanyia hasad, watakufanyia vijicho na kadhalika, na hata sihiri, yani bimaana uchawi. Sasa ndugu yangu katika iman, hii ndiyo tiba ya kuwafunga wale wote ambao watatamani kukufanyia hasadi katika kile ulichoruzukiwa na Allah baada ya kukinunua. Omba dua hii ambayo ninakuelekeza ndugu yangu katika imani. Dua hiyo utakuwa lakad hasanta kulla hasad, utakuwa umejikinga na hasadi katika kile kitu chako ulichonunua, kama gari yako, kama nyumba yako, utakuwa umeikinga tayari kutokana na hasadi na vijicho na uchawi na kila kitu na kila aina ya shari utakuwa umekinga kile kitu chako ulichokinunua. Omba dua hii hapa baada ya kushanunua. Kama ni gari yako, ndugu yangu katika imani, uishainunua gari yako, basi unachotakiwa kufanya, ishike gari yako kwa mkono wako wa kulia. Kama ni nyumba yako, ishike kwa mkono wako wa kulia. Kama ni ardhi umenunua kipande, kiwanja, ama ni pahala umenunua, basi pashike kwa mkono wako wa kulia, kisha omba dua hii ambayo ninakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Dua yenyewe inasema Allahumma la tayra illa tayrak. Unaanza kama hivyo, Allahumma la tayra illa tayraka wala dhaira illa dhairaka wala khaira illa khairuka wala ilaha ghairuka. Utaisoma dua hii saba marati, mara saba, hali ya kuwa umeshika kile kitu ulichokinunua kipya, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni gari, ikiwa ni ardhi, ikiwa ni chochote kile. Utaomba dua hii saba marati. Nairudia tena ndugu zangu wapendwa watazamaji, nairudia tena, Allahumma la tayra illa tayrak wala dhaira illa dhairak wala khaira illa khairuka wala ilaha ghairuka. Saba marati utaisoma mara saba. Ukimaliza hapo ndugu yangu katika iman, utakuwa umeikinga nyumba yako, gari yako, kiwanja chako, kila ulichokinunua kipya utakuwa umekikinga kutokana na hasad, utakuwa umekikinga kutokana na vijicho na kila aina ya shari biidhnillahi tabaraka wa taala. Ichukue hiyo ndugu yangu, lakini pia usisahau kushare ili na wengine waweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala, ili waweze kuendelea kusambaza kheri hii kutokana na wewe, nawe pia unakuwa unaingiza katika mizani katika mema yako katika mizani yako siku ya Kiyama. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.